Now to grassroots soccer, where Bamside FC are the inaugural champions of the EVANS SIFUNA FOOTBALL TOURNAMENT after edging Congo Reform by 8 goals to 7 in a dramatic penalty shootout following a goalless draw in the final played in Nairobi. The inaugural tournament attracted more than 20 clubs, providing a competitive platform for grassroots football and showcasing emerging talent from across Nairobi.
Anatuliza ile ngoma, anapiga pembezoni kushoto mwa uwanja.
Neither sides managed to break the dreadlock in regulation time, forcing the contest to penalties, where Bamside held their nerve to leave the first ever tournament title.
The only way ya kuweza kuleta mavijana pamoja ni watoe huko mtaani kwa kukaa kwa kikula mikokama wakihusisha na vitu crime kwa village si kitu mzuri. So nikasema nitawaleta pamoja, na nikasema njia ya kuwaleta pamoja ni kukuwa na kitu kama hii.
In the third place playoff, Solidarity FC also triumphed on penalties after overcoming Rangers FC following another tightly contested encounter.
The only way kama mavijana kunishikilia ama kunisupport ni kunisupport through ballot, si kwa social media. Tukifanya social media hiyo ni kutanganyana mchana, si ni ukweli? So naomba mavijana tushikane, tunapoendelea hivi tushikane hivyo mpaka tunapofika huko 2027, na hii ikiisha pia tuko na ingine.
For their victory, Bamside walked away with the tournament trophy and a cash prize of 100,000 shillings, while runners-up Congo Reform received 70,000 shillings. The inaugural EVANS SIFUNA tournament attracted more than 20 clubs, providing a competitive platform for grassroots football and showcasing emerging talents from across Nairobi.